Watu saba wamefariki jijini Mbeya katika matukio mawili tofauti ya maji, watano wakiwa wamefariki baada ya mvua kubwa iliyonyesha majira ya saa 9 alasiri na kusababisha mafuriko makubwa, ambapo daraja linalounganisha kata ya Mwakibete na Mwasanga kukatika wakati watu sita walipokuwa wakipita baada ya mvua kukatika na miili kusombwa na maji, ilhali wawili wamefariki baada ya kutumbukia katika shimo lililoachwa baada ya kufyatulia tofali kuachwa wazi.
Takribani watu watano wanasadikiwa kuwa wamekufa kutokana na mvua iliyokuwa inaendelea kunyesha kwa siku ya jana katika mji wetu wa Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 11 jioni huko katika maeneo ya Mwasanga yaliyoko kata ya Mwasanga tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Ajuae James Sanga mwenye miaka 25, fundi ujenzi na mkazi wa Mwasanga, na Maria Juma Mwashamba miaka 25 mkazi wa Uyole, pamoja na Angela Solo miaka 15 mkazi wa mtaa wa Reli Tembela. Hawa wamefariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati wakivuka daraja baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha kuvunjika kwa daraja la Mwasanga na kuwasomba baadhi ya watu wakiwepo hao watatu marehemu ndio wataja. Mwili wa marehemu Mary Juma Mwashamba tumeukuta kwenye eneo hili hapo kwenye hili bonde leo asubuhi saa 1:30 pembezoni mwa daraja la Iyunga, wakati mwili huu wa marehemu Angela Solo umepatikana eneo la Utengule sasa hivi mchana huu ndani ya mto Nzovwe. Ufuatiliaji unaendelea kuweza kuhakikisha kwamba kama kuna watu wengine, kwa sababu huyu marehemu Maria Juma Mwashamba inasadikiwa wakati anapata hilo tatizo jana alikuwa na mtoto wake amemfunga. Kwa hiyo tumekuta mwili akiwa peke yake. Kwa hiyo tunahisi kwamba mtoto yule anaweza kawa atakuwa alichukuliwa na maji, lakini tunaendelea na kikosi kazi kinaendelea kwa ajili kuwafuatilia. Lakini sambamba na hilo pia jana majira ya saa 12 jioni huko katika eneo la Mbata mtaa wa Iyelawani kata ya Iyela tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, watoto wawili ambao ni Jonathan Baraka Mwangisi mwenye miaka 3 pamoja na Ibrahim Ephraim mwenye miaka 2, wote ni wakazi wa Mbata Relini, walifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye shimo lenye maji. Hili ni shimo ambalo lilikuwa limechimbwa kwa ajili ya kutoa udongo wa kufyatua tofali. Baada ya kutoa matofali hawakufunika lile shimo. Mvua zilivyokuwa zinanyesha ziliingia maji mle, watoto wakiwa wanacheza wakawa wamedumbukia na wamefariki. Tumechukua miili tayari iko hospitali.
Naitwa Joel Wilson Okola, diwani wa kata ya Mwasanga. Ni kweli tumepata majanga makubwa kata, niseme kata tatu, kata ya Mwakibete, Tembela, Mwasanga, kwa sababu ni kata ambazo zinashabiana. Janga tulilopata ni kama daraja mnaloliona mbele yetu limekatika. Janga hili kwa historia, kwa kumbukumbu zangu, hii hapa ni ajali ya tatu. Ajali mbili za huko nyuma hazijawahi ondoka na damu ya mtu, lakini hili daraja kwa kweli limeua. Kiujumla limeua, lakini pia limejeruhi. Kwa maana ya madhara tuliyoyapata pamoja na kuua, lakini pia kwa sasa Mwasanga sasa na Tembela hatuna kivuko cha kusema angalau baadhi ya mambo yao yanaenda, hususan ujenzi, shughuli zote za kijamii, kwa maana ya kusafirisha hata mazao ya kibiashara, kuna viazi, kuna nini. Kwa hiyo tumepata janga kubwa sana katika hili.
Naitwa Agnes Mangasila, diwani viti maalum, naishi kata ya Mwakibete, lakini eneo hili, zoni hii yote nahusika nayo kwa upande wa viti maalum. Mimi natoa rai kwa serikali kwa sababu hili daraja ni kiungo kikubwa sana cha kata tatu kama sio nne, mpaka Mbeya vijijini pia wanalitegemea daraja hili. Ningetoa rai kwa serikali itufanyie uharaka wa kurekebisha ili shughuli za kibinadamu ziendelee kuendelea kufanyika.
Kwa majina yangu naitwa Tuli Kahawa Mwaliale, ni mwenyekiti wa mtaa wa Shewa kata ya Mwakibete, ambao mtaa huu wa Shewa unaungana na mtaa na kata hii ya Mwasanga Tembela, ambapo daraja hili ni kiunganishi kati ya mtaa wa Shewa na kata hii ya Tembela. Na niseme tu tuna masikitiko makubwa kwa sababu serikali, mimi nadhani sio kwamba haikuona, kwa sababu tangu mwanzo hili daraja lilikuwa na minong'ono kwamba daraja hili sio imara na daraja hili ni kubwa.
Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba linaunganisha kata nyingi ambayo ni kata ya Mwakibete, Tembela, Nzenga mpaka Isoso, mpaka watu wa Iyela wanapita wakati mwingine huku. Na wakati mwingine viongozi mbalimbali wanakuja wanapita kwenye eneo hili wanapoenda kwenye shughuli mbalimbali Mwasanga, ili daraja wanaliona, na pia shughuli za kilimo zinazoendelea katika karibu na daraja hili. Lakini kwa kweli tuiombe tu serikali kwamba iweze kutusaidia kurekebisha haraka hili daraja kwa sababu ni kiungo kikubwa.
Mimi ni mkazi, mimi naitwa Rinanusu Mathayo Mwaitinda, ni mkazi wa Ivumwe, ni jirani tu na maeneo haya. Daraja hili kiukweli, kiutaalamu inafuatana mazingira ya pesa iliyotolewa kuijenga daraja, lakini ingetolewa fungu kubwa, sidhani kama daraja lingejengwa namna hii. Linajengwa kufuatana na fungu lililopo, ndio ninachokifahamu. Kwa hiyo mtu alitengeneza daraja kufuatana mazingira ya pesa iliyopewa, kwa ndio hicho. Lakini zaidi ya hicho mimi sioni kama huyu bwana labda alikuwa anakosa, hapana. Bajeti yake imemruhusu kujenga daraja la namna hii, na ingekuwa zaidi, sidhani kama ingetokea hitilafu kama hii, kwa sababu unajenga kufuatana upana wa pesa yako iliyopo, kwa sababu huwezi kujenga daraja eneo kama hili, lazima ulitanue. Sasa hapa limejengwa kufuatana na fungu lililotolewa.
Naitwa Mfikemo Mwana Maula, ni mkazi wa Mwakibete. Mfikemo Mwana Maula ni mkazi wa kata ya Mwakibete, tukipakana na hawa wa Mwasanga ambaye ni kata ya Tembela mpaka na Mbeya vijijini, wanalitumia hili daraja. Daraja hili kweli kihistoria ni la siku nyingi, limeleta matatizo sana, sio ni mara ya kwanza tu, lakini kila wakituletea ambaye ni wakandarasi, kiwango kwa kweli wanachotaja ni kikubwa. Kwa hiyo kata ya Mwasanga na Tembela ushirikiano uliopo unakuwa ni mdogo, kwa hiyo wanashindwa kukizi yale mahitaji. Kwa hiyo hata tukiwauliza wanasema hiki kivuko ni cha muda, daraja lakini la jiji litaonyeshwa huko mbele. Sasa hatuwezi kujua kwamba hili je, baada ya kutokea matukio haya mara tatu limeshuka hili daraja, hatuelewi je, wataendelea tena kukizi hivyo hivyo au kiwango kitakuwa kile kile au bajeti itaongezeka? Lakini tungeiomba serikali tusaidie.
Mimi naitwa Sostel Mponzi, ni mjumbe wa bodi wa shule ya sekondari ya Mwasanga. Mimi ni mkazi wa Tembela. Maoni yangu ni kwamba daraja hili kutokana na bajeti ya halmashauri ya milioni 57 iliyojenga mwanzo, kutokana na udongo ulioko hapa, tunaiomba serikali ijenge daraja yenye hadhi ya TANROADS, daraja kubwa. Ikiwa ina nia nzuri na wananchi wa huku, ijenge daraja ambalo litakizi kwa miaka mingi. Hii kujenga vivuko vya muda inaitia hasara sana taifa. Lakini ombi langu la mwisho nilikuwa naomba kwamba kwa njia pembeni ambayo inapita Ijombe, nilikuwa naiomba serikali tusaidie angalau trip 20 za mawe ili daraja lile liweze kutusaidia kwa muda, kwa miezi tunaosubiri daraja hili, kwa sababu sehemu ile inapitika vizuri. Ikiwa tutaweka hayo mawe, tunaweza tukapata msaada wa kupita wagonjwa, wanafunzi na watu wa aina mbalimbali.
Lakini nizidi kutoa rai kwamba tunawapa jeshi la polisi, tunawapa pole sana zile familia ambazo zimepatwa na msiba huu. Mwenyezi Mungu awape nguvu kwa kipindi hiki cha majonzi. Lakini pia tunazidi kuwasihi wale viongozi wa mitaa kote wanakopita hii mifereji wawe nao ni sehemu ya askari. Wakiona tu pana tatizo lolote la matishio ambalo linaweza likaleta uvunjifu wa amani, ikiwa ni pamoja na maafa kama haya, watoe taarifa mapema kwa ma OCD kupitia kwa mapolisi kata ambao wako kwenye maeneo yao. Kwa hiyo so far mpaka sasa vifo vilivyokushapatikana ni hivyo vitano vya watu wazima watatu na watoto wadogo wawili.